Rais Magufuli amekubali kutoa madaktari hao baada ya kufanya mazungumzo na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Afya ya Kenya uliotumwa na Rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Ikulu jijini Dar es Salaam. Amesema Tanzania imekubali ombi hilo kwa kuwa Kenya ni jirani na rafiki wa kweli wa Tanzania, na amemtaka Waziri wa Afya wa Ustawi wa Jamii Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuharakisha mchakato wa kuwapata madaktari hao ili wawahi kwenda kutekeleza jukumu hilo.
Bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara mizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security, na sisi tukaona hili ni vizuri kwa sababu ni vizuri katika uhusiano wetu wa Afrika Mashariki hatuwezi tukatupana, na ndio maana tumekubali, na nimeshamwagiza waziri atapanga mipango angalau ndani ya siku 5-6 hivi wawe madaktari wameshapatikana kwa wale watakaohitaji kuomba wenyewe kwenda kule ili kusudi waweze kwenda, lakini la muhimu ni kwamba ni wale ambao hawakupangiwa kazi ndani ya serikali kufanya kazi.
Kiongozi wa ujumbe huo ambaye ni Waziri wa Afya Kenya Mheshimiwa Cleopa Mailu amemwelezea Rais Magufuli kuwa baada ya kutokea mgomo wa madaktari pamoja na uamuzi wa nchi hiyo kung'atuka madaraka katika sekta ya afya, wamebaini kuwa nchi hiyo ina upungufu mkubwa wa madaktari ambao hawawezi kumaliza kwa kutegemea madaktari wanaosomeshwa nchini humo hadi kupata madaktari kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Cleopa Mailu aliongozana na gavana wa Kisumu Mheshimiwa Jack Ranguma amesema Kenya ipo tayari kuwalipa stahili zote madaktari 500 watakaopatiwa kutoka Tanzania ikiwa ni pamoja na mishahara.
Mafunzo ya vitendo, internship.
Ripoti ni Shadia Mohamed.